Kwa na sisi katika jiji lazima tuwe mfano. Kwa hiyo watu wa DART tunaomba sana, tunapojiandaa sasa kuanza kufungua masaa 24, na tayari Mheshimiwa Rais kwa lugha nyepesi ameshaitaka hii taarifa, na I'm very sure very soon Mheshimiwa Rais atatoa utaratibu wa namna soko letu linavyopaswa kuwa, kwa kuja yeye mwenyewe kulizindua soko hilo na kutoa utaratibu. Kwa hiyo anapokuja manake akute sisi tayari tumekwisha jipanga, mabasi yetu ambayo yanakwenda kabisa pale Kariakoo na kadhalika na kadhalika. Jambo jingine, hili liko kwa katibu tawala wetu wa mkoa, wakisaidiana na halmashauri zetu kutengeneza kituo cha pamoja cha kutolea huduma za kibiashara. Kuunda kituo cha pamoja ambacho ni kama one stop center, one stop service center ambayo inasaidia sasa huduma zote za leseni, TRA, TIC, sijui vitu gani zinapatikana sehemu moja. Kwa hiyo kituo hiki maana katibu tawala mkoa kwa kusaidiana sasa na wataalamu wengine wa kisekta, tunahitaji sasa kituo hiki kiweze kuundwa kwa haraka sana, na iwe tu ni kwamba kiwe wapi. Kama kitakuwa pale Kariakoo nayo is fine, kwa sababu pale pia tuna sehemu za ofisi ambazo zinawezekana zikawa pale, lakini tubuni zaidi kwamba iwe wapi. Na kwenye hiki kituo kazi yake ni nini? Moja ni kutoa huduma za kibiashara zinazohusiana na masuala ya kibiashara yote. Lakini mbili ni kutoa huduma za kisheria zinazohusiana na masuala yote ya kisheria. Na tatu, kutoa huduma za kiuwekezaji kwa wenzetu hawa wa TIC, kutoa huduma za kiuwekezaji. Na nne, kutoa huduma za kikodi, kutoa huduma za kikodi na kadhalika na kadhalika. Lakini mwisho au jambo jingine, kutoa huduma kwa wageni. Hapa Kariakoo wanakuja wageni, wanaweza kaja wageni wanaojua Kiswahili, wanaweza kawa wanakuja wageni hawajui Kiswahili. Kwa hiyo tutoe huduma pia, kiwe ni kituo pia cha foreigners ambacho tunawasaidia pia kutoa taarifa za kibiashara kwenye soko letu la Kariakoo na maeneo mengineyo yanayozunguka soko, na taarifa zote kwa ujumla wake zinazohusiana na masuala hayo. In connection to that, LATRA. LATRA mnaweza pia mkaangalia zaidi kama watu wa DART wanaweza kuwa wanaelemewa kwa namna fulani, manake ninyi endeleeni kuangalia ruti za magari katika kuingia na kutoka kwenye zone ya Kariakoo. Hii is very important kwamba magari yaingie na kutoka kwenye eneo la Kariakoo zaidi. Kwa vyombo vya dola, RSO yuko hapa na RPC au ZPC, hili ni la kwetu sisi. Sasa kwenye ulinzi na usalama nini kifanyike? Cha kwanza, watu wa TARURA, TANROADS, DAWASA wote tunawataka muwe na mchango wa kuwasha taa kwenye baadhi ya maeneo. DART, mchango wa taa, tunahitaji taa. DAWASA tunahitaji taa. TANESCO tunahitaji taa. Halmashauri tunahitaji taa. Tuchangiane taa hizi ili ziwake eneo kubwa sana la Kariakoo zima. Kwa hiyo hii nendeni mkawaambie huko mbosi wenu, watu wa bandari tunahitaji taa. Kwa hiyo twendeni tukaambizane tunahitaji kuwasha eneo la Kariakoo, sambamba na kusaidiana na watu wa IT kufunga mifumo ya kamera ambazo zitasaidia vyombo vya usalama viweze kubainisha zaidi. Na tutakapofunga kamera, manake kwenye ile one stop center ya service ile lazima pia tutakuwa na control room ambayo itahusika na kusoma masuala kadhaa yanayohusiana na hizi kamera ambazo tumezifunga. Kwa hiyo taa tunahitaji, eneo lile likiwa giza haitakuwa sawa, taa inayowaka muda wote. Na kwa sababu TANESCO mko hapa pia, TANESCO mnakumbuka TANESCO kuna proposal fulani kama bilioni 8 hivi, kama mnaijua vizuri. Ilikuwa moja kutoa hizi bare conductors na kuweka zile insulated conductors. Lakini mbili, kuweka zile smart switches ambazo zinaweza pia tukaona kabisa vizuri hata kama kuna changamoto. Lakini tatu, kuwa na mfumo unao control hata kama kuna moto unataka unashika mahali unaohusiana na hitilafu za kiumeme. Sio tunaanza tena kuhangaika na kufanya vile. Kwa hiyo tulisema Ni vizuri tukainvest Kariakoo kwanza kama excellent center ya kuweza pia kujifunza kwa watu wengine namna mifumo ya umeme inavyoweza kuoperate na namna pia tunaweza kuicontrol, ikiwa ni pamoja na kuwa na mfumo ambao utatusaidia eneo hilo hata umeme ukikatika basi uweze kuwaka masaa 24. Na ndio maana tukasema ni vizuri sasa tukaweka hiyo mifumo ya taa za sola kwa kusaidiana. Ndio maana nimetoa kazi kwa TANESCO, kwa TARURA, kwa TANROADS, kwa jiji, kwa DART, kwa LATRA, wote hawa tunataka, kwa bandari, wote hawa, hili naliweka chini ya katibu tawala wa mkoa. Hawa wote atakutana nao, kila mmoja angeleta hata taa 100 100 zinaweza zikatusaidia. Basi not only to beautify watu wa NHC, not only to beautify, lakini pia eneo letu kuwa na mwanga kwa masaa 24, na hiyo ikiwa ni mwendo wa kuelekea kwenye maeneo mengine. Kwa mfano kwa wilaya wanakuja wanasema eneo hili tunaliona sasa imekuwa ni zoni kubwa ya masaa ya biashara masaa 24. Eneo hilo tena tuna invest. Eneo jingine tena tuna invest. Eneo jingine tena tuna invest. Kwa mfano ile eneo la Mbagala unapoingia Dar es Salaam lazima likukaribishe kwa bashasha zake. Eneo la Mbagala lile. Eneo la Mbezi mwisho unapoingia Dar es Salaam mtu aone kweli unaingia Dar es Salaam. Eneo la upande wa Bagamoyo Mbezi kule Bunju mtu aone kweli unaingia Dar es Salaam. Lakini hii zoni hapa jirani na bandari, anatoka Zanzibar, anatoka wapi, mtu aone kweli anaingia wapi, anaingia Dar es Salaam. Na ndio maana wenzetu wa bandari kwa kuwa sasa wanaboresha kwa kusaidiana na wenzetu wa DP World, pia tulitoa maoni kwamba ukiangalia hata hii hoteli ya Johari Rotana ndani ni 5 star, excellent 5 star, nje ni 1 star. Sasa pale nje unaweza kule ndani ukatoka umelindwa vizuri, kuja pale nje ukagongwa na bodaboda. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo maana yake tukasema ni kwa sababu ya ile stendi pale ambayo iko mkono wetu wa kushoto, wa kulia, tunadhani katika maboresho sasa ya bandari waje waangalie kwa kusaidiana na watu wa Navy kule ng'ambo kule, waangalie namna gani wanaweza kaboresha zaidi hizi huduma ili pale ibaki barabara. Lakini nimeiona pia proposal watu wa bandari, mpo watu wa bandari. Nimeiona pia proposal nzuri sana ambayo huu upande wote huu utakuwa na majengo ule. Nimeiona ile proposal pamoja na kufanya pavements. Sasa ikifikia mwisho tunadhani wanasema financing ni almost dola kama milioni 300. Kama milioni 300 kwa awali, kwa macho macho ya haraka haraka. Sasa ikija kufikia mwisho maana yake itakuja kuwa mambo mazuri sana.